Na mtazamaji, hii ni Matukio Daima, nami ni mpita njia, na leo tumepita soko la kuku hapa Mlandege, na hapa tunaangazia moja kati ya ahadi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Fadhili Ngajilo, ambapo hapa aliwaahidi bati, na sidhani kama ni sina uhakika kama bati ndizo hizi ambazo naziona ama la. Tutakwenda kuzungumza na wahusika. Zungumza na wafanyabiashara wa kuku katika eneo hili, watuambie hali ilikuwaje mwanzoni na sasa hali ikoje. Karibu sana.
Mimi naitwa Lawani Edson Mbilinyi. Ni kweli wakati tulianza katika mazingira magumu kabla ya kuwezekwa, na hivi sasa tunashukuru baada ya kuwezekwa, sasa hivi kumekuwa na mabadiliko.
Na Soko lilikaa muda gani bila kuwezekwa?
Mabadiliko.
Anyway.
Kwa kweli tumekaa kama miezi 4 bila kuwezekwa katika eneo hili.
Na nguvu ya kuwezeka mliitoa wapi?
Tunashukuru kabla ya kuanza kuwezeka alipita mbunge wetu maeneo haya kipindi anagombea, lakini tulimuomba tusaidie hapa. Akasema baada ya hapo uchaguzi kupita shapita, basi atakuwa tayari kutusaidia bati. Na baada ya hapo, baada ya kupaua juu mbao, baada ya hapo alitusaidia bati 100 pamoja na misumari katika uwezekaji eneo hili. Kwa hiyo mbunge alitusaidia bati 100 pamoja na misumari.
Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi, ahadi imetekelezwa.
Ahadi imetekelezwa.
Unamwambia nini sasa mheshimiwa mbunge?
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutekeleza ahadi katika eneo hili. Kwa kweli tunamshukuru sana, maana ilikuwa ni hatari sana hapa, baada ya mvua kuanza tungepata shida sana. Lakini tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutekeleza.
Naitwa Hussein Mohamed Hassan, niko kwenye kitengo hichi cha kuandaa kuku hapa soko la Mlandege. Kiujumla, mheshimiwa mbunge alitoa bati takriban 100 kwa ajili ya kuwasaidia baada ya changamoto ya mashine tatu tulivyohamia huku, mazingira yakawa kidogo yanatia changamoto. Kwa hiyo alitusaidia bati 100 ambazo kama unavyoona tukawa wauza kuku wameshajenga mabanda tayari, wameshapata pa kujiwekeza. Kwa hiyo kama hivi na sisi wachinjaji ambao tutokea mashine tatu mpaka sasa hivi na sisi tuko tunapambana kutafuta riziki kwa namna moja au nyingine. Kama hivi mnavyoona tunaandaa kuku hapa, shughuli zote zinaendelea hapa. Nachukua kuku mabandani namleta hapa tunamwandaa. Kiujumla kwa upande wetu sisi kwa niaba ya wauza kuku pamoja na waandaaji kuku, shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge. Sapota yake ni kubwa sana na hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea. Alitutia sapota kubwa sana kwa kutuletea mabati yale, maana tulikuwa tuna hali mbaya ya mheshimiwa. Yeye mwenyewe alikuwa anaelewa nyakati tulikuwa tumetokea kule, tulikuwa tuna hali tete kidogo, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, biashara zinaenda, kila mtu anapata riziki kwa upande wake.
Kwa jina naitwa Jumaa Bakari Waziri, mfanya biashara wa kuku soko la Mlandege hapa. Ndio. Kuhusu swala la bati alizotusaidia mbunge hapa, alitia bati 100 kama 100, na zote tulitumia kupigia paa hili, lakini bahati nzuri au mbaya hazikutosha zote, ilibidi nguvu za wananchi zitumike tena kwa ajili ya kuongezea bati ambazo zimefemea katika hesabu hiyo.
Na yeye ahadi yake ilikuwa bati ngapi?
Ilikuwa ni bati 100 kama 100 alisema atatoa.
Ahadi alitimiza, hakutimiza?
Ahadi alitimiza kama ahadi alizoahidi, alitimiza ahadi zake.
Nini neno lake kwake?
Sisi kitu cha kwanza tunamshukuru mheshimiwa mbunge. Ilikuwa ni kubwa kama ni mheshimiwa mbunge, angalia sehemu yote inayokuwa na mapungufu katika eneo letu. Kwanza tuna changamoto za taa hapa, umeona? Taa kwanza zimekuwa ni chache hapa, umeona? Hii nafikiri ilikuwa ni kubwa zaidi, na mipango ya maji hapa Mlandege kidogo imekuwa ni ya shida.
Okay. Na nyinyi hapa mnafanya biashara ya kuku?
Sisi tunafanya biashara ya kuku.
Na mnategemea kufanya biashara muda gani na muda gani?
Sisi muda wetu wa kufanya biashara kutokea saa 12 asubuhi tupo hapa.
Mpaka saa 1 jioni tuko eneo hili.
Mpaka Taa zina umuhimu gani kwenu?
Taa zina umuhimu kwa sababu eneo hili ikishafika usiku na maana ni kiza hapa. Ndio.
Na nyie si mnapata faida, lakini mnashindwaje kununua taa kama mnaona taa zina umuhimu?
Hii ni kazi ya upande mwingine, upande kazi ya serikali, kwa sababu ushuru tunalipa, tunatoa yani baadhi ya michango mingi ndani ya serikali hii. Kwa hiyo itakiwa serikali tuangalie na pia vile vile. Yeah.
Kwa hivyo nataka na taa ya shilingi 1000 mbunge akununulie.
Sio taa shilingi 1000, taa ziko za shilingi 1000, taa ziko zinatakiwa za zaidi ya shilingi 1000 hapa.
Kama kila mwenye kibanda kafunga taa ya kwake inakuwaje?
Sio kama kila taa mwenye kibanda kafunga taa ya kwake. Taa zinafungwa kubwa zote maeneo haya. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo mnaomba
taa zije hapa. Ikiwezekana hata huduma ya television pia tungepata hapa ingekuwa ni bora zaidi. Sababu sisi ni wadau wa mpira wote.
Mnapenda pia na television.
Ndio maana yake.
Sasa kama mnapenda television, ni hamuoni umuhimu wa kuwa na television ya kwenu?
Umuhimu upo. Sasa mheshimiwa mbunge tumemchagua sisi kwa ajili ya wananchi hapa. Ndio maana yake.
Kwa sababu mmemchagua kwamba mnaona yeye ni wajibu wake kuwapa kila kitu.
Yeye ndio mwakilishi wetu mkubwa.
Na upande wa kwenu nyie kula bata tu.
Sio kula bata, si michango mikubwa ambayo tunaweza kuitoa ndani ya serikali hii.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo TV ina umuhimu.
Ina umuhimu pia kuwepo eneo hili. Taa zina umuhimu pia.
TV ina umuhimu gani kwenu?
Sisi hapa mambo mengi, kuangalia taarifa za habari, kuangalia habari nyingi za nchi tu. Ndio maana Tukiwa eneo la biashara.
Mkiwa hapa sehemu ya kazi. Mmeshaanza mchakato wote wa kuhakikisha kwamba mnanunua hiyo TV wenyewe hata ndogo tu ya kupata haya mambo muhimu?
Kwa sababu mbunge alituahidi sana nalo swala pia vile vile.
Na TV aliwaahidi.
Alituahidi kwamba atafanya hili, baadaye tena atatoa, atachangia tena, atatoa.
Sasa yeye mmeshanunua hata kingamuzi tu kwamba TV.
Uwezo wa kununua kingamuzi ni mdogo kushinda TV bwana.
Haya, asante sana. Yes, bado nipo katika eneo hili hapa, eneo la Mlandege bwana. Mtu anakwambia akikusaidia kiatu naomba na socks. Akikusaidia na socks naomba na dawa ya fungus. Akikusaidia dawa ya fungus naomba mafuta kwa ajili ya kulainisha mguu. Lakini mwili wa kwako. Sasa ndipo muone kazi ya kuwa kiongozi unapomsaidia huku wananing'ata bwana. Unaposaidia si wanaona naongea vya uongo. Hey, koko. Kwa hivi ndicho hicho ambacho tunaangalia kwamba wajibu wa kwako pia mwananchi ni upi? Aise, mambo vipi?
Safi kabisa.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Ulifunga?
Nifunga.
Haujafunga sita?
Hapana, hapana, hapana.
Mambo?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ferdinand maarufu kama Ateba sokoni, jina la sokoni.
Teba.
Ateba, Ateba.
Ateba.
Kwa upande wangu mimi kama mjasiriamali, na maana niombe kabisa wadau wa maendeleo kama ambavyo walituona sisi kama wafanyabiashara. Sisi cha kwanza sisi tulikuwa ni wahanga. Tulikuwa tunafanya biashara soko la mashine tatu, lakini tukahamishiwa hapa, tukatafutiwa eneo kama hivi, tuko tunafanya biashara hapa. Lakini kuhusiana na changamoto ambazo zinatupata sisi hapa sokoni, basi niombe kama ambavyo mheshimiwa mbunge aliona sisi tuna changamoto ya bati na akaahidi na akatuletea, basi bado kuna nafasi kubwa sana ya wadau wengine wa maendeleo wakatufikia kwa namna nyingine kujua changamoto zetu.
Wameshabahatika kuweza kuwafuata nyewe watu maarufu, kuweza kuongea nao, kuambia changamoto hii?
Hapana, kwa sababu kwa hapa amefika tu mbunge, lakini wadau wengine wa maendeleo bado hawajajitokeza.
Wameshawafuata wafanyabiashara hawa, wafanyabiashara wengine hawa ambao wana changamoto, kuwafuata nyewe wafanyabiashara maarufu kuwaomba kwamba na changamoto ya taa?
Hapana, hawajatufikia.
Na iwapo atakufikia kwamba upo tayari kusupport maendeleo kiasi gani kama mdau na mfanyabiashara maarufu?
Mimi ni mjasiriamali cha kwanza.
Ulisema wewe mtu maarufu baba.
Jina la kazi hilo.
Basi futa hilo jina.
Na kazi.
Futa umaarufu.
Sawa.
Kwa hivi tena huwezi kuchangia chochote hapa.
Mimi natoa ushuru hapa, nalipa ushuru na
Wewe mtu maarufu baba, mdau wa maendeleo mkubwa sana. Wewe si mtu maarufu, mfanyabiashara maarufu ukilinganisha na hao wengine ambao hawana umaarufu, hawa wanajitafuta. Wewe tayari umeshajipata, ndio maana nasema wewe ni mtu maarufu, unauza kuku hapa. Ina maana hapa mtu anapotoka mjini kwamba anaenda kwa Atebe maarufu kununua kuku, si ndivyo hivyo? Atebe mtu maarufu, namba zako za simu Atebe?
0623906320.
Kwa hivyo wote wanaohitaji kuku namba zake hizi hapa. Usiende kwa mtu mwingine, nenda kwa huyu mtu maarufu, si ndivyo hivyo? Na umeshatangaza na kutangaza. Sasa wana shida ya taa baba. Baba, napiga magoti kwako. Wasaidie taa. Mfanyabiashara maarufu.
Ya, mimi niombe tu kwa
Tukubaliane, mfanyabiashara maarufu.
Niombe
Nimekupigia magoti lakini.
Niombe kitu kimoja.
Nimeomba.
Sawa, Nipe muda basi niongee.
nimepiga magoti baba.
Niombe tu kwa wadau wengine wa maendeleo wote ambao wanaiona hii clip basi watusaidie sisi Wajasiriamali watuone wajasiriamali sisi tunafanya kazi kwenye
wenzako na wewe. Sasa nyie tayari watu maarufu mko hapa, kuna haja ya kuanza kuhangaika au kutembea tena wakati wewe uko hapa bakuli imeshajileta lenyewe? Kuna haja ya kutembeza bakuli tena? Uone kama unawatesa wenzako baba.
Hapana, lazima sisi tusapotiwe.
Atebe mtu maarufu.
Ateba.
Ateba. Basi futa hiyo mtu maarufu.
Ah, sawa, hamna shida.
Umefuta?
Nimefuta.
Kumbe naye mhangaikaji tu kama mimi. Hakuna maarufu wote hapa. Au niambie haya unaongea ulimezeshwa?
Hapana. Hii ni maarufu hapa. Hilo ndio jina langu la kazi.
Ningeteni basi.
Ye tena?
Kaka. Ah, huyu bwana hamna umaarufu wote hapa. Nani mwingine maarufu yule tuongea nao? Naongea na watu maarufu tu hapa. Atebe.
Nani msuku?
Kwa hivyo jina unaendelea kubaki nalo.
Hilo lipo mpaka mwisho. Hata ofisini utaenda utaona jina limeandikwa na namba pale.
Atebe.
Ateba.
Ateba. Mtu maarufu.
Moja kwa moja.
Lakini leo choka. Tunatabika, tunasubika, mabaga freshi tumepigika, tunashindwa kununua hata taa. Mimi na mwenzangu Atebe tuchange taa hapa, tuanze kuona kwamba kuna taa hata moja mbili, ya mfano tu. Yaani tuanze kuweka kwa sababu hitaji ya baba taa. Nakuomba tuongee kidogo. Yaani kwamba wakati mwingine kwamba tunaposubiri anakuambia kilio kina wenyewe.
Ndio.
Wenye msiba kwanza ni watu wa kwanza kufika msibani.
Ndio, taa zipo hapa.
Kumbe imeshaanza.
Tumeshaanza changamoto nani hizo zote.
Hilo ni jambo la muhimu. Wakati mwingine kwamba tusisubiri kila kitu kuwezeshwa. Vile tunavyoweza wenyewe tutengeneze wenyewe kwa uwezo wetu.
Na ndio maana
tumeamua kutengeneza kwa kiwango kikubwa anachokitaka cha BOQ sio nini, kwamba waje sasa na vya kwao.
Tumeshaanza yote hayo. Na taa zipo juu hapa.
Na wewe sio maarufu umeanza. Wewe sio maarufu lakini umeanza.
Sisi kama unavyozungumza hivyo.
Wewe sio maarufu lakini umeanza.
Tumeanza kufanya changamoto.
Nataka na nini Atebe hapo mwenzangu anasema mimi ni mfanyabiashara maarufu hapa kuku. Yaani nyinyi wengine sio maarufu.
Hizi ni kauli tu ambazo kwa vijana wengi wanaweza wakazungumza kauli za namna hiyo.
Yaani unajipa tu kwamba mimi ni mtu maarufu, mfanyabiashara maarufu. Maarufu baba, umepewa tu.
Jina unapewa. Kataa jina sasa, na ukikataa ndo linavuma zaidi. Ukikataa jina ndo linatembea zaidi.
Alijisemea ukweli bwana, jina baba anapewa tu bwana. Mimi sio maarufu hivyo mpaka unaweza kunipiga mzinga tena. Hapa unaondoka kama ulivyokuja. Au utapata hata 5,000.
Ah we. Nakupa mbunge. Muda wa chakula labda. Ukija muda wa chakula tutakununulia chakula maana unazunguka sana.
Mtu maarufu wa kwanza bwana ukutana naye mfanya biashara maarufu anakataa kwamba hapa ulivyokuja utaondoka hivyo hivyo. Usitegemee kwamba unakuja hapa unapata chochote kutoka kwetu. Hela yetu sisi na familia yetu. Lakini sijaja kuomba pesa, nimekuja kuweza kuangazia changamoto za kwao zinazowakabili, lakini utekelezaji wa ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiahidiwa. Inawezekana kwamba tunaangazia jimbo la Iringa mjini kwamba ni sehemu ambayo tunafika kirahisi. Lakini wewe mbunge, wewe diwani ambaye ulichaguliwa na wananchi, wewe ambaye umeahidi, na siku zote watu wanapendaga kuahidi, lakini utekelezaji huwa unakuwa mgumu. Sasa nataka wale wanaoahidi, ukiguswa kumsaidia mtu kweli, nenda kamsaidie. Unapomwahidi mtu anaondoa ile bajeti yake aliyojiwekea kuweza kuweka bajeti ya kwako kwamba tayari hapa kama bati tunapata bati 100. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge Fadhili Ngajilo wakati akiomba kura alikuja hapa, jamani, nawaombeni sana nichagueni mimi, changamoto yenu kubwa hapa si bati, ndaleta bati 100. Lakini kumbe hawa walikuwa wamepiga hesabu tofauti. Mwanzoni alitegemea bati 100, lakini kutokana na muundo wa jengo namna ambavyo hakuwezeka, banda lilikwenda juu zaidi, likahitaji bati za ziada, na alipeleka bati juu za, banda juu zaidi si kwa ajili ya show, alipeleka banda juu zaidi kwa sababu kuku ukiweka banda la chini mabati yanaoza, harufu inakuwa ya kutosha. Kwa hivyo akasema apandishe juu ili hewa iweze kupita. Sasa bati zikazidi, zizidi bati ngapi?
Zilizidi bati, zilipeleka kama bati 11.
Bati 11. Na hii sasa ilikuweje pale ilipopelea?
Na maana tulichanga kama wajasiriamali wenyewe tukanunua.
Asante. Waliona kwamba achange wanunue. Lakini sasa hivi ana changamoto tena, anakuambia kushukuru ni kuomba tena. Sasa anakushukuru sana mheshimiwa mbunge, na wanashukuru sana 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 mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Bwana Fadhili Ngajilo kwa kutoa bati hizi. Lakini anasema na taa
Ndio tunaomba kama inawezekana basi kama ambavyo alituona tuone tena kwenye mfumo mzuri wa umeme hapa, bado mfumo haujakaa sawa kwa maana ya taa, yani mfumo tu kiujumla hapa wa umeme haujakaa sawa, na swala la maji kidogo ni changamoto kidogo katika eneo hili la soko.
Ameomba kwa unyenyekevu. Baba, karibu.
Kauli ni hiyo hiyo tu alozungumza bwana mdogo, mambo ya umeme, taa na TV pia ingekuwepo ingekuwa ni bora zaidi.
Kwamba ili soko liweze kuwa zuri, kwamba lazima waangalie kinachoendelea Matukio Daima, lazima waendelee kuangalia utekelezaji wa ilani, serikali inafanya mambo gani, wanataka TV.
Ndio maana Ndio TV inatakiwa ipatikane eneo hili.
Yeah.
Ndio.
Sio inatakiwa, tunaomba ipatikane.
Tunaomba ipatikane mheshimiwa mbunge.
Futa hiyo inatakiwa kwamba sasa kama unamshurutisha kwamba lazima. Tunaomba.
Kwa sababu ni ahadi ambayo ameahidi yeye mwenyewe mbunge.
Tunaomba, si anatafuta na yeye.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaomba.
Lakini Tunaomba mheshimiwa mbunge.
sema tunaomba.
Ahadi zako ulizokuwa umeziahidi zote moja tu.
Tunaomba itekelezwe.
Itekelezwe.
Yani tunaomba mheshimiwa mbunge, tunaomba. Yani tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa.
Tunaomba.
Hapa wasingekuwa hapa na mavi ya kuku chini hapa tungepiga magoti. Sasa suruali za chafuka, sabuni gogoro. Asante sana kaka. Bado tungali hapa na tunakwenda sasa kuzungumza na katibu. Karibu sana katibu wa wafanya biashara au machinga hapa. Ndio jina kaka?
Ninaitwa Abubakar Sadiki, ndio katibu wa machinga wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wa Iringa.
Hongera sana katibu.
Asante.
Mimi nakupongeza sana.
Shukrani kwa pongezi zako.
Hongereni sana viongozi wa chama cha machinga.
Sasa hii tunapokea hongera yenu ambao mnaona jitihada ambazo tunazifanya kubwa kwa ajili ya maendeleo ya wajasiriamali na pamoja changamoto ambazo tunazipitia, huwa mnatushika, mnatusikiliza kwa wakati kama hivi. Tumekuja kuchukua kuangalia kile ahadi ya mheshimiwa mbunge aliyekuwa ametoa.
Mkono sasa. Naomba kwanza mkono utoe.
Nimetoa.
Yaani hizi pongezi ambazo wanazitoa huku hivi kwamba ni sanifu hizi.
kula na kichwa
Tunasanifiana kwamba ndio lakini sio ndio. Sasa
Hii ni ndio. Maana yake Matukio Daima cha kwanza mmekuwa bega kwa bega kwa juhudi ambazo tunazionyesha sisi viongozi hususani kuweza kulisimamia hili kundi na kuhakikisha linapata fursa mbalimbali. Hususan ahadi ya mheshimiwa mbunge aliyokuwa ameitoa mara ya kwanza. Tunashukuru ameitekeleza. Aliahidi bati 100 katika eneo hili hapa la wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojihusisha na kuku. Bati 100 tulizipokea kweli sisi kama viongozi, lakini tulitekeleza kile kitu ambacho alikuwa ameadhimia yeye. Bati zilikuwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza hili banda, na banda jinsi linavyoonekana limependeza. Sababu kubwa ni huo msaada wa nani? Wa mheshimiwa mbunge ambaye ni Fadhili Ngajilo. Alitoa bati 100 mbele ya hadhara ya watu pasina kupepesa macho, na bati zote zimetumika. Ijapokuwa kuna changamoto ilijitokeza ambayo ilikuwa ni bati zimepelea ambazo ni 11. Sisi kama kupitia sisi uongozi wetu pamoja na wajasiriamali tuliona si budi tena kumpigia simu kumwomba bati 11. Tulifikiri na sisi tuchukue hatua kwa ajili ya kuweza kufix na banda limependeza vizuri kabisa. Hata mteja anavyokuja kidogo anapita katika mazingira ya kuchagua kuku anajisikia faraja na amani, kwa sababu ni sehemu ambayo hata afya inaweza kupatikana. Lakini ingekuwa iko chini.
Hongera, hongera sana, jipigie makofi kwa niaba ya viongozi wa machinga.
Asante, napiga makofi kwa niaba ya viongozi wenzangu wa machinga wafanyabiashara wengine ambao wanatusupport bega kwa bega kwa changamoto yote ambayo inatokea.
na wafanyabiashara wengine, Lakini mpigie makofi mbunge kwa kutekeleza.
Nampigia makofi mbunge kwa kutekeleza, lakini asiishie hapa.
Lakini tulie kwamba nimesema jipigieni makofi kwamba wao wenyewe wafanyabiashara hawa ambao wanajichangisha, wanaojitafuta, kwa sababu chimbuko la soko hili hapa sehemu kubwa ni janga la moto ambao liwakuta wafanyabiashara wa soko la mashine tatu baada ya kuteketeza mali kule, kwamba alikuja huku kuanza kujitafuta, mitaji iliweza kuteketea kule. Baada ya hapo kwamba alianza kujitafuta, katika kujitafuta kwamba ndipo alipojenga banda ambalo halikuwezekwa. Baadaye bahati nzuri kwamba wakati kipindi cha kampeni mbunge akaja kwamba kaahidi bati 100. Baadaye kati ya bati 100 zikapelea bati 11 ambazo wafanyabiashara hawa hawa ambao wanajitafuta waliweza kujichangisha kupata bati 11 kuweza kumalizia hapa. Walifanya hivyo na chini ya uongozi wao, uongozi wa machinga, waliweza kuhamasisha wenzao na kuelewa. Ndio maana nikasema jipigieni makofi kwamba na wao wenyewe waliweza kuwajibika.
Sahihi kabisa.
Lakini baada ya hapo sasa, lakini ni haya hapa kwa mheshimiwa mbunge.
Shukrani.
Shukrani za dhati tunazitoa sisi kama viongozi tukishirikiana na wafanyabiashara, kwa kuwa tunatambua mchango wake mkubwa. Unapozungumzia jimbo la Iringa, jimbo la Iringa ni kubwa sana na wengi wanahitaji misaada. Hususan sisi hapa sasa hivi tuko kwenye utulivu wa kufanya biashara, lakini kuna mwingine anahitaji msaada ambaye maafa yametokea juzi, mvua zilivyokatika, nyumba zimeondolewa, wote kilio kifikiria ni mheshimiwa mbunge. Tukushukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kujitolea, kwa maana kwamba tunaamini wewe ndo sauti ya wananchi, wewe ndo sauti ya watu. Sisi hichi kidogo tumekishukuru, endelea kutoa misaada zaidi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atakubariki na kuamini unapotoa basi nawe pia unazidi kuongezewa, na sisi tunasema hatutokuacha, tutakuwa bega kwa bega kwa changamoto ambazo tuzoweza kupitia. Sisi tunaamini kama ni mwanafamilia wetu, ni mzao wa hapa Iringa. Karibu sana ndani ya soko letu, ujionee, ujipatie kuku kama ulivyokuwa umetoa ahadi mara ya kwanza na kuweza kuitekeleza. Sisi ya kwetu ni hayo. Shukrani za dhati tunazitanguliza kwenye ofisi yako ya mbunge kwa juhudi unazozifanya, kwa sababu sisi tunaamini maeneo yako mengi unaweza ukatoa misaada mingi, lakini uliona kuna uthamani mkubwa wa kuweza kutusaidia na kusupport sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, hususan katika eneo la kuku. Shukrani sana, na wafanyabiashara wanapongeza na wanajua mchango wako, wanasema hawana cha kukulipa ijapokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kukulipa fadhila hizi ambazo umetuonyesha.
Amina. Sasa changamoto nyingine ambazo zipo hapa ukiacha za taa ambazo zimetajwa.
Changamoto kubwa ambayo tunaipitia, changamoto huwa haziishi. Tukubaliane kwanza, changamoto huwa haziishi.
Na changamoto kipimo cha
Changamoto wahenga wanasema ni kipimo cha akili. Changamoto kubwa hasa ambayo tunaipitia hapa, kuna kubwa ambayo ni in general ina include masoko yote. Cha kwanza ni mfumo wa barabara. Mfumo wa barabara tunaamini ndio changamoto kubwa sana inayotukumba hapa. Barabara ni nyembamba, lakini namba ya watu ni kubwa, wafanyabiashara pia na wanaokuja kutuungisha ama kuja kupata mahitaji hapa. Kipindi cha kiangazi hivi tunaenda, tunatarajia barabara kama itaendelea kuwa katika hali hii hapa, basi kutakuwa kuna vumbi nyingi sana ambayo inaweza ikahatarisha athari za afya sisi hapa tunayouza na hata wateja wetu, wakati mwingine hata vyombo vile vya moto kuto kufika katika maeneo haya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kubwa inayokumba masoko yote. Tunaamini kama tutaweza kutatuliwa hilo jambo, basi hili soko litafikika kiharaka na tutaandika ile historia ambayo tuko tunafikiria kuiandika ndani ya mkoa wa Iringa, ndio soko kubwa kupita masoko yote ndani ya mkoa wa Iringa, na ni soko ambalo la kimkakati lenye uchumi mkubwa ndani ya mkoa wa Iringa.
Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ambayo kubwa tunayoipitia sasa hivi ni mitaji. Lakini naamini mitaji hii, tunaamini mitaji ni sehemu ya mtu mmoja mmoja.
Unaelewa nini juu ya mikopo 10%, 10%, 2% kwa watu wenye ulemavu, 4% kwa wanawake na 4% kwa vijana?
Aha, ninauelewa kwa sababu hata mimi pia nilisubutu kuingia katika jambo kama hilo. Mikopo ya 10% hiyo mara nyingi sana inatolewa na serikali kwa ajili ya kuweza kusaidia haya makundi maalum. Na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuahidi kila Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Rais wa Jamhuri
Samia Suluhu Hassan aliweza kuahidi kwenye kampeni yake na tunaona utekelezaji wake. Kila wizara, wizara ya vijana aliweza kutoa ahadi, wizara ya DOTS Gwajima ambao ni makundi maalum ambao walemavu wanawake, na alitoa pia ahadi na ameweza kuzitekeleza zile fedha zimeweza kufika, na benki kubwa ambayo iliweza kushinda
Wizara ya Gwajima inaitwaje?
Nani?
Kwa sababu naona kama unaipelekesha wizara wanawake sio na nini, alafu wizara inaitwaje ya
Maendeleo ya jamii na makundi maalum.
Twende sawa, twende sawa.
Ni sahihi.
Na nyie mmo
Ni sahihi, lakini sisi tuliomba tujaribu kuingia kwenye vijana.
Yani wizara yake inaitweje?
Ile ni maendeleo ni wizara ya maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum.
Umeruka kitu hapo.
Nimeruka kitu. Utanisahisha kwa sababu
Ni wizara ndefu ndefu kidogo. Umeruka kitu hapo.
Sawa, wizara ndefu ndefu, lakini sisi tulitaka tutoke huko tuingie katika wizara ya vijana ambapo tunaamini.
Nani anajua wizara ya Gwajima inaitweje? Inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum. Au vipi?
Ni sahihi kabisa.
Tuendelee sasa.
Sahihi. Tuliomba tuweze kutoka huko kuingia katika wizara ya vijana kwa sababu tunaamini Kundi kubwa hasa sisi hapa tuliokuwa nao ni la vijana, ijapokuwa lina mchanganyiko wa jinsia, lakini tukiwa katika kundi la vijana inakuwa ni kazi nyepesi sana kusikilizika, kwa sababu kitengo chake kinakuwa kimetulenga sana sisi vijana. Na naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza pia kutoa fursa ya mikopo ambayo tunaamini kuna bilioni 200 kwa vijana, ambao hiyo hapo utaratibu wake wa kuomba mikopo kidogo imekuja kitofauti, imekuja kiusomi zaidi, tofauti na ile 10% tulikuwa tunaijua. Tunaanza ofisi ya mtendaji, tukitoka ofisi ya mtendaji kuweza kupata barua utambulisho, manispaa ndo alikuwa anamaliza kila kitu kuweza kutusaidia. Lakini hii sasa hivi kidogo ya vijana, Wizara ya Vijana imekuja na mfumo wake ambao maanake mara ya kwanza unakuta ule mkopo ulikuwa uendi kwa mlengwa, lakini sasa hivi tunaamini tunaenda kwa mlengwa. Kwa sababu gani? Unaomba katika mfumo wa wizara yenyewe, maanake wametoa pale, wametoa link ya kuweza kuituma hiyo maombi yako. Utaandika proposal yako, utaandika proposal ya biashara, aidha kama ni biashara ama kikundi, mna mpango gani juu ya kuweza kuomba, utaandika lile dodoso, utaweza kutuma, utaattach na application ambazo unahisi wewe biashara yako ina include kwenye hicho kitu, utatuma katika ile link, wao ndo watachakata. Na hii kuchakata kwa tunapozungumzia kwa wizara, naamini hawamjui mtu aliyeomba. Kwa mfano mimi Abubakari hawanijui, wataangalia ile proposal yangu, je, inaendana na kile kitu ambacho nilichokiomba, ndipo nitapata ule mkopo. Lakini mara ya kwanza mchakato ulikuwa unafanywa na sisi wenyewe, ndio maana unakuta Na yeye ndio maana watu wengi walikuwa unakuta hawapati na kuanza kuishtumu na kuituhumu serikali kwamba hii mikopo mliotoa mbona sisi walengwa haitufikii, inawafikia baadhi tu ya watu wengine.
Tazamana sura.
Lakini kupitia Wizara ya Vijana naona kidogo wameleta mfumo ambao utakuwa ni bora, na hata kama nikikosa nasema kweli vigezo nilikuwa sina, kama ambavyo tulivyokuwa tunaomba mara ya kwanza tunakosa, tunasema inawezekana wametubania kwa sababu ya kuomba kuangalia sura.
Asante. Sasa haya yameingia tu, lakini changamoto ya mwisho ambayo iko hapa.
Changamoto ya mwisho, nasema changamoto huwa haziishi. Ukiniambia ya mwisho, maana yake ni changamoto ile ambayo inaweza ina umuhimu sana na kila mtu anaweza kugusa, kuliko changamoto nyingine.
Ina umuhimu sana, kuliko changamoto nyingine.
Changamoto kubwa hasa ambayo tunafikiri inaweza ikawa ni in general inatugusa sisi wote ni mfumo mzima wa maji, kwa sababu tunaamini maji ni afya.
Yeah. Mfumo na hiyo nakupigia na mimi makofi kwamba inazungumzwa na wengi kwamba kadhia ya maji hapa ndio kila kitu, na maji ni uhai.
Ni sahihi kabisa.
Hata hilo vumbi ambalo unasema kwamba kiangazi naweza likawaathiri, kama kuna maji mtamwaga maji.
Ni sahihi.
Lakini kama maji hamna mtamwaga vumbi.
Hapana.
Mimi niombe kupitia hilo, niombe mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Iringa, IRUWASA, kuja kuangalia hawa ni wateja wenu, mje mwafungie hata kituo cha maji hapa, sababu nafahamu maji yanalipiwa. Mje mwasogezee maji hawa wafanyabiashara wa Mlandege ili maji hayo nyie muweze kuuza na wao waweze kupata huduma. Maji sasa hivi mnapata wapi?
Maji tunapata kwenye mfumo wa soko tu, lakini uchache wa zile tap ndio unasababisha, kwa sababu soko zima haliwezi kutumia tap moja, kwa sababu unapozungumzia tuna wafanyabiashara almost sasa hivi wamefika karibia ni 1000. Sasa hao 1000 tutumie tap moja. Tunatamani mamlaka ya maji ama serikali moja kwa moja direct waweze kutuletea tap. Kwa mfano ile soko la kuku lile na mfumo wao wa maji unaojitegemea, hususan soko la Malimbichi. Soko la Malimbichi tayari lina maji. Kitengo kingine kinachokuja labda soko la mabanda liwe na tepu sehemu na sehemu, lakini tayari lilikuwa lina maji. Lakini hii inapozungumzia shughuli nyingi sana za kuku zinaendeshwa na maji, kwa sababu hapa ukizunguka nyuma unakuta wengi wanafanya shughuli za machinjio. Unapozungumza machinjio bila maji ni sawasawa na uchafu.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, basi hewani mpita njia, na tulikuwa tunapita soko la Mlandege kuweza kuangazia ahadi ya Mheshimiwa mbunge jimbo la Iringa mjini, namna ambavyo imeweza kutekelezwa, na tumeona kwamba limetekelezwa na bati ambazo aliahidi bati 100 zimeletwa. Na shabaha kubwa mpita njia basi ni kuendelea kuwakumbusha wale ambao wameahidi wenyewe ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza. Wakati mwingine kwamba ahadi zinaweza zikawa nyingi, kwamba akawa amesahau hapa aliahidi nini, hapa aliahidi nini, lakini mpita njia tunakuwa tunamkumbusha kwamba na hapa uliahidi, basi tekeleza. Na si tu mbunge wa jimbo la Iringa mjini, tunazunguka maeneo mbalimbali ya nchi kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa wananchi ambao wameahidiwa kuweza kupaza sauti na waweze kutekelezewa kile alichoahidi. Tulimsikiliza hapa Kabonge kwamba alisema kubwa zaidi kwamba aliahidi atekeleze, ina maana pesa ambayo wao wangeweza kufanyia walifanyia shughuli nyingine. Mimi nikushukuru sana Bwana Abubakar.
Shukrani sana, karibu sana ndani ya soko letu la Machinga.
Hususan kwenye masuala ya kuku. Ukihitaji kuku zinapatikana hapa, ukihitaji mali mbichi hususan vitunguu, sijui nyanya, karoti zinapatikana hapa, vile vile na malikavu zinapatikana hapa.
Asante sana. Basi hili ndilo soko la Mlandege, soko la machinga Mlandege ambalo bidhaa zinauzwa bei ndogo kuliko soko jingine la mji wa Iringa, kuliko maeneo mengine ya mji wa Iringa. Ukitaka vitu vya bei nafuu nafuu vinavyouzwa huko mtaani vinapatikana soko la Mlandege. Huku ndio kama nani shambani, kila kitu kinauzwa bei nzuri. Usihangaike kwenda maeneo mengine mengine hayo, uje Mlandege. Sasa wewe wa masoko mengine mengine useme bwana Matukio Daima imesema usiende huku. Huku vinauzwa vitu vya bei nafuu, wanashushia huku. Sasa unaanza kununua kwa wale wanakuja kushushia huku, wanakupiga bei kubwa. Njoo huku Mlandege bwana. Mlandege kumenoga, umeona? Kumenoga.
Mlandege kumenoga kweli. Karibuni sana.
Na sisi wa sehemu ambayo imenoga nakwambia ndinywa ndikuilegea ndi mgasida, njoo huku, huku hakuna shida, huku kila kitu. Sawa.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri wapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.